Orodha ya watu ambao wanadaiwa kuwa ni washirika wa karibu wa msanii wa Marekani Diddy Combs ambaye anatuhumiwa kwa makosa ya unyanyasaji wa kingono, ulaghai na biashara pia ya ngono inatazamwa kutajwa hivi karibuni katika hatua nyingine pia ya kesi ambazo zinamkabili huyu bwana. Wakili mtetezi wa washirika wa matukio hayo Tony Buzbee ameweza kuthibitisha. Buzbee pia ameviambia vyombo vya habari kuwa majina hayo yatawashtua watu wengi kwelikweli, wakati pia akitangaza kesi mpya ambazo zinafunguliwa hivi karibuni dhidi ya msanii huyo kwa niaba ya waathirika 120 ambao wanadai kunyanyaswa vikali kingono na bwana Diddy. Amesema pia siku itakuja ambako tutayataja majina mengine isipokuwa Sean Combs, na kuna majina mengi pia ambayo watu wengi yatawaacha mdomo wazi, ameweza kudokeza bwana Buzbee. Wakili huyo pia ameongeza kuwa kwa sasa ana mpango wa kuwasilisha kesi hizo katika majimbo kadhaa kwa muda wa siku 30, na ameahidi pia kufichua majina hayo baada pia kuthibitisha kuwa nusu ya walalamikaji ni wanaume na kwamba mashambulizi mengi ambayo yanadaiwa yalifanyika New York, California, Georgia na Florida yanamhusisha bwana Sean Combs. Malalamiko mengine 120 ambayo ametangaza kwa sasa yanaanzia katika kesi za mwaka 1991, huku mshukiwa pia mdogo kabisa ambaye anadaiwa kunyanyaswa kingono na msanii huyo ametajwa kuwa ni mtoto wa umri wa miaka 9 tu, huku wanamshtaki Diddy wengine 25 wakisema kuwa walikuwa watoto wadogo wakati msanii huyo anawatendea uhalifu huo. Baada hayo yote yanakuja baada ya Diddy ambaye ana umri wa miaka 54 kufunguliwa mashtaka katika mahakama shirikisho nchini Marekani kwa makosa ya ulaghai na biashara pia ya ngono. Hata hivyo, msanii huyo amekanusha makosa yake yote na amekana hatia madai ya jinai hiyo, huku pia akiendelea kushikiliwa katika gereza la Metropolitan bila dhamana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.